Ndugu wafawidhi, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwa dhati kuboresha huduma za lishe katika vituo vya kutolea huduma za afya na jamii kwa ujumla. Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuboresha huduma za lishe nchini, Halmashauri ya Wilaya ya Gairo tumefanikiwa kununua vibao hivi 35 vyenye thamani ya shilingi milioni 8,400,000 kwa ajili ya kupimia urefu watoto chini ya miaka 5. Mwanzoni tulinunua vibao 32 na sasa 35, hivyo kufanya jumla ya vibao vyote kufikia 67. Ndugu wafawidhi, serikali inafanya kazi ya kushirikiana na sekta binafsi na taasisi za dini, hivyo kuwa tunaingia makubaliano ya kutoa huduma kwa jamii. Kwa kuliona hilo, vibao hivi tunavigawa kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya vya serikali, vya binafsi na mashirika ya dini. Vibao hivi tunawapatia kwa lengo la kuhakikisha watoto wote wanapimwa urefu ili kuweza kutambua kama wamedumaa au hawajadumaa. Hivi vifaa vinasaidia katika kuhakikisha tunarekebisha udumavu kwa watoto chini ya miaka 2 ambao wameanza kuonesha dalili za udumavu. Hivyo kupitia kipimo hiki, maana yake tutaweza kumshauri mzazi namna sahihi ya kumlisha mtoto ili asiendelee kupata udumavu. Nichukue fursa hii pia kuwasihi sana kuhusu kutumia vibao hivi, kwani serikali imepeleka fedha nyingi kununua vibao hivi, hivyo mkavitumie na sio kuvifungia store. Niwashukuru kwa kufika.
Kwa nini siku 1000? Kwa sababu kitafiti ilionekana kwamba ndizo siku pekee ambazo unaweza ukazuia tatizo la udumavu kwa mtoto. Kwa hiyo mara nyingi sisi Watanzania tulikuwa tunaimba udumavu, lakini vifaa vya kupima udumavu tulikuwa hatuna. Kwa hiyo kwa sasa tumeweza kupata hivi vibao ambavyo hivi vibao vitatusaidia sisi katika kutafsiri hali ya udumavu kwa watoto walioko chini ya miaka 5. Lakini udumavu tunaweza kuzuia zaidi katika kile kipindi cha siku 1000, maana yake ile chini ya miaka 2. Pale utakapoona kwamba kuna dalili yoyote ya mtoto kudumaa, ni rahisi sana kumshauri mzazi ni kwa namna gani afanye ili mtoto wake asiendelee kupata lile tatizo la udumavu, kwa maana ya kwamba kurekebisha. Tunaweza tukarekebisha ndani ya kile kipindi cha miaka 2. Kwa hiyo hivi vifaa serikali imetuletea kwa lengo kubwa kwamba tufanye hizi tathmini kwa hawa watoto ili tujue na tuweze kuwasaidia, kwa sababu kuwa na kizazi cha watoto ambao wamedumaa ni hatari sana, kwa sababu huko mbele tutakuja kuwa na viongozi ambao hawawezi kufikiri sawa sawa, lakini pia tutapata viongozi ambao hata ukimwekea mafaili 10 tu mezani anakanua zaidi ya miezi 3, kwa sababu akili yake imefanya nini? Imedumaa. Kwa hiyo lengo kubwa tuliowaitia hapa leo ni kuhakikisha kwamba mkurugenzi mtendaji anawakabidhi hivi vifaa kwa ajili ya kwenda kuvitumia kwenye maeneo yetu na sio kwenda kuvifungia. Maana tumeona hata vile vya mwanzo tulivyokuwa navyo, unaweza kupita eneo fulani ukakuta kile kifaa ni kama hakitumiki. Kwa hiyo leo serikali imeona kwamba kuna umuhimu wa sisi kupatiwa. Kwa hiyo kama kuna umuhimu, basi na sisi tukaweze kufanya nini? Kuvitumia kwa usahihi na kuweza kutoa majibu kwa usahihi. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa ambalo limetufanya leo tukusanyika hapa. Lengo kubwa ni kwamba mkurugenzi mtendaji atukabidhi hivi vifaa tuweze kwenda kuvitumia.